So hello guys, welcome back to this channel. Naitwa Aaron.
Nelson.
Tuko na Nelson hapa leo. Na hii ni podcast tumekuwa tukitaka kuianzisha for the longest. Na itabidi tu imeanza.
Finally.
Najua tuna right gears kabisa but itabidi tu imeanza.
Manze.
So mi wiki yako imekuwaje, Nelson?
Wiki yangu imekuwa fiti. Chuo kiasi kiasi. Biz. Hivyo tu.
Sukumana sukumana tu.
Haijakuwa na mastress kibao.
Oh, basi uko fiti. Mi wiki yangu imekuwa challenging sana.
Rada.
Last week nilikuwa naingia tu hivi nikijua yo cut cut, tumekuwa na mitihani. Oh,
Naambia chop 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 rice.
mi bedhe nilirudi shule. Siku hizi nasomanga. Kitambo sikuwa napenda shule. Ungeniuliza mambo ya shule nilikuwa nakataa. But siku hizi nasomanga. So hii wiki nimekuwa na maCATs kwanzia ni Wednesday.
Na Wednesday.
Wednesday tulikuwa na practical ingine hapo. Alafu saa Thursday na Friday. So unapata vitu nilikuwa nimepanga pangia, nilikuwa nimezitoa toa nikishughulika na kazi. But najifunza kumultitask. Pole pole tu. Though kitu challenge nayo ni hao walimu wa kutuonea bana. Hao walimu walikuwa hawakuwa wanadai mchezo.
Hawataki mchezo.
Yaani ulikuwa unafanya hivi kaa tunamaliza unapata results.
Instant.
Kuna mwalimu by the time kama ulikuwa umeanzia 8 unaingia daro unaiandika unaiandika, ukishaimalizia hivi ukiingia hii class next, hii exam next, unapata huyu unapata huyu ana mark.
Instant. Unapewa results. Oh, na maki.
Na mark hizo zenye mmefanya.
Noma.
So tena class yetu hatuko wengi, tuko wachache. So unapata ana take less time kumark tu. Sasa ile by the time unamaliza hii ingine, ukirudi hivi unapata na results zako.
Ushapata anamark. Noma.
Sa kama ulikuwa umefanya mbaya, unachop price, unajua tu matokeo.
Najua matokeo tu saa hiyo. Noma.
So hivyo ndio imekuwa kwa. Though other than that, kwanza next week sasa najua tena itakuwa kusoma, but this week other than exam sidhani kama kuna kitu yote challenging ama ile mpya imekuja sana.
Mtihani.
Mtihani. So
Ma strike.
basically kwa hii podcast wadau tulikuwa tunadai tutakuwa tunaongelelea vitu tuna learn, vitu maybe zina trend,
Kabisa.
but most importantly I think so vitu tu tuna learn. Unapata let's say to watch video ya mkurugenzi mahali ama Phil ama Kingori ama msetu yoyote hapo tu online. Tunakuja tunaangalia alafu tuna get kuentail ni nini tume learn.
Melan.
Hopefully pia wewe utaget kutuambia ni nini umeget kulearn na itakuwa fine sana.
Nakaa tumekudanganya unasema hiyo ni uongo. Hiyo ni jaba.
Kama ni jambo unasema tu live, tuache kuwadanganya.
Manze.
Kama ni uongo unasema tu yo uache kutupima, yo uache kutupima. Lakini sasa usikuja hapo tuchukie bure. Usikuja na machuki mingi. So Nelson, nimecheki kuona issue ya Obinna.
Obinna.
Nikakuwa na interview yake na boys fulani anaitwa Stupid Boy.
Jibagajat.
Jibag na anasemaga Jibag na Jag. Ama
Alisema anasemanga Jibagajat na Jibag na Jag.
Oh.
Jibagajat alisema ni mtu haeleweki.
Oh.
Jibag na Jag sa ni venye nyi mnajua. Jibag na Jag yenye mnaijua tu venye tu yenye mnaijua.
Oh. Okay. Hiyo ya kwanza kidogo.
Hiyo saa ni language yake.
Oh. Hiyo ni kama wengine wa malombotovu sijui shemede. Mimi na hiyo lugha ilinishinda kushika. Makazi yangu mwingine hapo Kayole alikuwa anaigonga, unasikia tu yo mbotule, yo kumbo tule, yo kumbo tule. Mimi na ilinishindanga. Alafu kwa TikTok zima live unasikia tap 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 the screen. Watu wanapiga lugha yao hapo ndugu yangu.
TikTok inasaidia mavijana.
Nilikuwa na ninio. TikTok naona wengine wanaingianga live alafu wanaambia wasee wa tap tap alafu wa send gift. So I think from your send gift I think so ndo wanapatanga ka kitu.
Send gift. Big up, big up Able.
Hapo tuko na ndugu yetu Able. Pia Able pia anakuanga huko.
Able.
Knight. Na siku hizi naona ana shoot content.
Emil siku hizi amechangamka.
Ana shoot shoot.
Big up.
Namcheki naona Shago kuna mpeleka vizuri. So anyways, back to your story ya Stupid Boy. Nimeget kuonaona as in umecheki ama?
Nilicheki hiyo interview.
Unaweza sema nini kuihusu? Unaweza sema nini kuihusu?
Niliona tu mi naonanga niliona najuanga yeye ni msee mfiti, msanii ako sawa. Anakuanga msee ma vibes, so venye alisema anadai kuenda rehab, mi naona ni kitu fiti. Aende huko juu yeye ndo ameamua, amake progress, alafu inshallah akirudi aendelee kutoa mangoma na life yake ikuwe tu fiti. Mambo zimuende poa, hivo hivo hivo.
Ni fit. Stupid Boy. Huko sure unaona anaweza chapa hiyo rehab?
Manze.
Nini inafanya useme anaweza chapa?
Kuna venye inakaa nika ako na hiyo tuseme first anataka si nini poa, but anataka kuprove watu wrong. Anafaa kuifanya for himself, but pia hiyo kuwa na ka reason ya anasema anataka kuprove watu wrong, watu waache kumbox kukuwa msee fulani mlevi nini.
Oh, eh.
So naeza sema si reason poa anafaa kuifanya juu ya yeye hataki kuwa hivo, but pia ni kitu inampea drive ya kuwa better. So hiyo pia akiendelea hivo, ni kitu poa. Aprove hao wasee wrong, aonyeshe anaeza change.
Interesting.
Na watu waache kumprofile hivo hivo.
Ni fiti. Hata mi niliget kuiona, nikaget kuencounter vitu kadhaa, niliget kuona hapo. Nikaona kitu ya kwanza nilibambika ni ile awareness yenye yeye mwenyewe ako nayo. Basi kuna saa zingine ni kama anasema ana sijui ni ma relapse ama sijui ni manini.
Saa zingine ni kuzone out, anajisahau.
Jina cheke bila akamuuliza uko na mtoto? Akakataa hana watoto. Kidogo kidogo besti yake akauliza kaka watoto, akasema sema ukweli. Besti yake akajitoa tu kwa hiyo ngori hivyo. Ah, kidogo kidogo tena akakuja akasema manzi yake. Manzi yake akasema hana manzi.
Hana manzi.
Kidogo kidogo akasema manzi ako na watoto wawili. Sasa nilikuwa nashangaa buda.
Kunaendaje?
Ai, unatu confuse sana. Umetoka kusema hauna mtoto. Tena sasa unasema uko na watoto wawili tena after a while tena uko na watoto wawili. Of which pia ni poa. Ni poa kusema aliwa confirm ako na hadi matatu zao alika ameweka tattoo hapa.
Ni oh ya watoi.
Watu moja hapa, I think na ingine mahali huku chini. Kama niliwatch vizuri.
Lakini ni kuzone out saa zingine unajisahau.
Lakini
Lakini inakaa ameweka vitu mingi sana kwa roho.
ameweka vitu mob, anafaa aachilie.
Ndio zinatoka toka sasa. Anafaa aziachilie mdogo mdogo.
Obinna alikuwa anamuongelea therapy, ni kama alikuwa therapy kidogo.
Therapy session.
Kapo therapy session na ubizi.
Wacha tuone, tuhope atakuwa fiti. Ulikuwa unaniambia story sijui ya types of rehab.
So kwa hiyo inaitwaje, kwa hiyo show ndo niliget kuencounter story na rehab. So tukiweza ulizwa rehab, wewe ulikuwa unajua rehab ni nini?
Rehab, Mi rehab najua tu ni hiyo ya msee in case uko mentally disturbed ama kitu kaa hiyo, ama uko na mental illness. Na saa pia najua hii rehab ya madre. Hizo ndo rehab mbili mi najua.
Oh, iko fit. Mi sasa mimi usikii hivyo sasa niliwatch hiyo interview ya Obinna ndo nikuja kurealize kumbe kuna different types of rehab. Mimi ungeniuliza rehab kitambo kwa jua tuko the same, ni ya waenda wazimu tu.
Oh.
Like weka zako zimefia, tumetumia madre zako zimeshika excess, yani hata ujielewi.
Oh. Pelekwe tu Mathare direct.
Unaendaga tu Mathare. Alafu Mathare as in kundo kwa hiyo interview nikakuja kulearn pia like kumbe si Mathare but rehab ziko tofauti tofauti.
Oh.
Nasikia kuna specifically ya watu wenye wanatumia ni pombe imewashinda kuacha. Kuna wenye wao wanapelekwa. Alafu kumbe kuna kama msee ako lonely sana. Pia hiyo
Manze, wametufikia final.
amewafikia.
Manze.
Nikasikia akisema kama uko lonely pia Nenda pia kuna rehab ya sijui ya kukua ya loneliness.
Kuna rehab, eh.
Alafu hii ingine nimesahau, ingine pia ni ya madrezi mabangi bangi ni nini.
Mhm.
Nasikia kumbe ziko under categories categories kadha kadha kadha.
Oh. Na saa ile ya mental illness ile yenye tunajua.
Sasa hiyo ya mental illness yenye tunajua.
Oh.
So kumbe ziko tofauti tofauti. So kama msee ana undergo challenge fulani, ile una scout the best one, ile poa yenyewe ni affordable, but ni ya which specifically, like msee anaenda huko kudo nini.
Na unaangalia wapi? Oh, eh, no.
Akumbe nasikia tena ni kama boarding.
Mm.
Ni kama boarding.
Unaamka 5.
Si ati story na kuamka 5 exactly, but unaenda,
Eh.
si ati unaenda huko 2 months ushamaliza umerudi.
Mm.
Nasikia ni kama, let's say, an year, mwaka moja.
Eh, okay. Eh.
So nilikuwa nasikia venye Obizi alikuwa anaambia huyu stupid boy ile design ya kama unaenda, aende for one year.
Uende one year.
So yeye atakuwa anaenda, akienda huko akitoka anatoka kama anaenda pahali specifically, anachapa shughuli yake hapo, tena anarudi hivyo hivyo.
Oh.
After a while wanamonitor tu progress akitoka. So nikaa anakuja kama visiting kwenye boarding kulikuanga unaingianga shule, ukitoka unakuja unavisitiwa, unatoka hivyo ndo mnaweza enda mahali, alafu hivyo mnarudi.
Na visiting day. Oh. Alafu narudi.
Sasa kama hii visiting days zake ni kama anakujiwa na mzazi, anatolewa tena anarudi. Ndo nikakuja kuget hiyo sculpture ya
Ah. Venye kuko
venye rehab pia inakuanga pole pole, of which una feel ka rehab ni kitu poa on your view, ama unaweza sema rehab aje?
mm. Rehab ina matter. Inaweza kuwa kuna kitu inasemanga lazima ukuwe objective na kenye unafanya. Ka kuna msee nilikuwa nasikia interview fulani msee akisema ka tuseme jela, ukipeleka, unajua jela unapelekanga criminals all types. Kuna msee anauza cocaine, kuna msee anauza bangi, sijui nini. So usipokuwa na proper structures zenye zinawasaidia kugrow, we tu umeweka hapo unawatesanga, huwasaidii in any way kugrow ama kukeep mind yao iko occupied. Tuseme mtu aliingia hapo na kitu kaa ya maybe hadi aliingia for no reason. Alishikwa kimakosa.
Yeah.
So what will happen juu we unamtesa tu na hakuna kitu productive anafanya na keep mind yake engaged. Kuna msee anaweza kuwa alikuja jela akiwa innocent, kutoka amekuja ametoka kaa pedi. Kuna mtu ametoka kaa mtu ameingia jela kaa mtu wa bangi, sahii amejua hadi kusmuggle cocaine. So ni about objectivity. So kila kitu inafanyika unaifanya na objectivity. So ka hiyo ya rehab, ukiingia, unaingia na rehab yenyewe ikuwe na structures zenye wameweka yenye itapea huyu msee environment ya kuacha hiyo kitu, unampea things to do yenye inamfanya mind yake ikuwe occupied na aone there is more to life.
A mindset. Taku
So isikuwe tu ati unamweka tu mahali ati akae hapo, unamweka tu away from the drug na unamwacha hivyo. So lazima umkeep engaged. Na pia from the person pia lazima akuwe organized enough na akuwe na structure ama objective ya ni yeye anataka kuwa better. Ka hajafika hiyo point ya kusema ni yeye anataka kuwa better, itakuwa blunder kiasi.
Ni hata kuwa better pia, hiyo inaweza kuwa challenge pia. Yeah.
But ka kuna wenye pia hu heal peke yao, anaamua tu leo kutoka leo, nao ni wale na anaacha kabisa.
Leo nimeacha anachana.
Na si kumaanisha mwenye anaenda rehab ako weak, zi.
Interesting.
We enda at any cost yenye itafanya ukuwe better. As long as the goal ni kuwa better na kuwa tu sawa. So any of those iko tu sawa. Ukiweza kuacha on your own, ukiona inakuwa ngumu, but the first goal ni from your mind, from where uko umedecide, enyewe nasare.
Mse, from the mind.
Alafu from hapo una make progress, una move to the next level.
Interesting. Hiyo nayo ni ukweli.
Yeah.
For me hata na feel rehab iko fine. Ni almost same somehow na therapy.
Oh, yeah.
But sasa ni ile unapata perception yenye tuko nayo sahii, hizo ilikuwa vitu negative negative. Not until uji get personally naongea hivi juu nimeget experience ya Story na nimeget kuingia kwa rehab kadhaa, nikaonaona venye venye vitu zingine huko ziko.
Una Kuko.
Then yenye bado nafaa ku experience ni history ya therapy pia.
Oh, therapy.
But ile ya one on one, ile individually na therapist wenyewe. Achana yetu ya self therapy yenye umejitoa, umejipeleka kwa beach, unatembea, of which I feel huwa naipata ikiwa pleasing sana.
Oh,
Ama nimeenda rooftop, unaenda huko unapigwa na baridi kiasi hapa na pale.
una relax.
Una relax tu. Naipatanga ikiwa fun, but nataka ku experience hii ingine. Hii ya One on one, nione venye itanitoa.
One on one.
But I think by now tunafaa kuwa tusha graduate the essence of tunaziona kama si weakness but more of a strength ya kubeta.
Oh,
Juu sana sana naona kwa sana sana sisi maboys, ni maboys watu ongei.
tunakufa nazo sasa.
Tunakufa nazo. Watu tunakufanga nazo.
Unaicheck.
Ka Simple Boy alikuwa nimeona hapo Simple Boy but Stupid Boy. Hiyo Stupid Boy alikuwa naona alikuwa anasema pressure, like base anaishi inampatia pressure, unapata msichana mambo yeye ni msanii.
Mbona ana yeni?
Mbona ana eni vitu kama hizo. Alikuwa anasema hadi wasee walikuwa wanaenda wanamhanda do zingine. Kitu ya yo kuwa na hiyo jina ya usanii.
Na pia venye alikuwa asema hiyo tu ndo roho yake, msee wa kupeana tu.
Oh.
As in ni ule msee mwenye enyewe ataona enyewe mi niko at a higher place. So badala ya do yake kuweka kidogo, ni ule msee tu ako na roho fiti hata anaeza hadi peana do yake yote wasee wakuwe tu sawa.
Wasako sawa tena mwanze kung'ang'ana tena chini. Kupanda.
So hiyo ni fiti, but pia unafaa pia uanze kujipanga kiasi.
Kujipanga. Kujipanga muhimu. Hata mimi nakumbuka, okay, not to make it about me, but poleni tu itakuwa. Hata mimi nilikuwa na hiyo tabia kujali watu sana hadi najisahau. Hiyo ndio ikaleta story na financial discipline, but tutafika huko. Aya. Kwa hii story bado kwa nataka kuuliza mental health. Tukiongelea story za mental health nini inakuja kwa akili yako?
Mental health. Mental health. Mental health ningesemaje? Mental health tu ikiwa in general.
Ikiwa tu in general.
Ningesema ni ile point yenye unafika uko tu at peace, yenye hakuna kitu sort of uko comfortable na una live in the moment. Hiyo ndo ningesema ni time uko mentally healthy. Ile time yenye ukiishi, unaishi bila worries na unajaribu kuget the most out of each and every day uko kwa hii earth. Unasahau hizo trauma zenye uko nazo, una heal from them. Unaacha kuworry sana about the future. So unaishi for the moment na una try kuget the most out of everything. Ka ni hii time umekaa hapa, unaandika, unaandika, hakuna kitu ingine unafikiria. Ka ni futa unacheza, unacheza tu futa, huko na mawazo, una live tu for the moment na unajiacha uenjoy.
Unajibamba tu uko unarukaruka. In the moment.
Si ile ati unafikiria hivi, uko mahali unacheza, unaanza kufikiria. Unaanza kufikiria, niko kwa mababi, sifai kuwa huku.
Una zone out. Una zone.
So ni ile, una learn kuenjoy the moment na kutry kuget the most out of each opportunity unapata kila siku uko kwa hii earth. Na I guess me to me hiyo ndo uko mentally healthy.
Oh.
Hakuna kitu inakustua.
Oh. Hata mimi naweza sema tukiongelea tu hiyo story ya mental health, mental health ni kitu ni awareness tu ya msee.
Oh, yeah.
Awareness in terms of are you happy, are you at peace? Like vitu unafanya, are they positive? Like kuna kwa productful, like kuna kitu unaongeza kwa maisha yako yenye ni poa, yenye si negative.
Oh, yeah.
Sasa mi bora tu uko healthy, unakula fiti, unasikia fiti, yani uko in the moment, uko tu sawa, huna pressure mingi. I feel like hiyo pia ni achievement na ni kitu yenye kila msee ana deserve.
Na pia
Msee, kila mtu ana deserve.
tuache kuwa nini? Kukua inaitwangaje, kukua critical sana. Ile kaa ku overthink everything. Najua kuwa critical at times ni kitu poa. But saa zingine inaturobingi from A lot of joy. Juu kila kitu ukiangalia itakuwa na negative side.
Sure.
Ukikaa sana ufikirie kitu itakuwa na negative.
Sure.
So ni ujue kubalance, ujue when to be critical and when not to be critical. Vitu zinaweza fanya uthink critically, kuna vitu zenye hitaji ukuwe critical.
Hizo ndo zinaitwa hizo ma empathy, sijui empathy, sijui na sympathy.
Kuna empathy. Empathy saa ni ile empathy ni ile yenye unafanya action.
Oh.
Sympathy ni ile nakuhurumia, nakaa hapa naanza kusema haki ilimfanyikia.
Oh. Hebu mtatuconfirmia kama ni ukweli.
So
Yeah.
empathy so ni ile inakuwa na action. Kaa nimeona yenyewe uko na ka struggle hapa, badala ya nikae hapa pia mi nianze kukuwaza, nalia juu yako. So ni ile nikana najaribu enyewe ni bro yangu, ni siz yangu, naeza mtoaje hapa. So hiyo ndo kuwa empathetic, kuna action behind the emotion.
Oh.
Na hivyo ndo inafaa tusi think sana kwa hiyo emotional part.
Nafaa pia I feel like at times hiyo kuongea kuongea inasaidianga sana.
Ka uko in the position.
Ina workingi kwangu. Nikiwa na issue inanisumbua sana, naweza tafuta best yangu mahali namchapia, kumekuwa hivi hivi na hivi na hivi.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Na feeling hiyo ina lower hiyo burden yote yenye inakuanga, as much as ni kama ni mi peke yangu naihandle, like mi peke yangu nimejifungia, naulizwa uko sawa, nimekaza tu sura hapo hapo, niko fiti, we chorea, mi niko fiti, we chorea, we acha mambo mingi, we tuende hivyo tukunywe soda huko, tuende huko tufanye nini, wewe ishi maisha bas, hiyo design.
Oh, acha mambo mingi. Kila mtu aishi maisha yake.
So I feel like hiyo kuiongea at times we ina lower, ina reduce to pressure.
Lakini oh, yeah.
Alafu tena unakujanga una realize wewe umepitia hivi, huyu mwingine anakuja na kuchapia,
Pia kumbe ni vitu za kawaida.
unakuja unakaa chini unaangalia, ah, yo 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 yo,
Hadi after sometimes pia unaanza kujichekelea. Hii ndio ilikuwa inanistua.
ndio hiyo sasa. Unakuja unasikia tena huyu anaanza, ah, buda wewe umesikia na mimi bado. Ah, kidogo kidogo mnakuja mna realize kumbe
No. Una realize watu wanakapitia kushinda hadi.
mnapitia hata nyi wote, labda hata mko the same, mko the same level, mme experience the same thing.
Tuko on the same level.
So I feel like
So saa zingine kubonga inakusaidianga.
ya kubonga ni poa.
So hapo tunafaa tumove hapo, unabonga pia. But pia usikuwe emotional sana, kuwe ile ka uko in a position kuhelp, ujaribu your best kuhelp. Lakini ka uko in a position, ni poa kuwa sympathetic, but usijilose in the process of kufikiria mtu mwingine sana, unaelewa?
Yeah. Sure.
Ile ka nikae
Unaweza jipata umejiweka kwa shida ya huyu msee excess hadi
saa hiyo unaona mara ya kwanza ilikuwa msee mmoja ako kwa shida. So wewe ka uko in the position kuhelp pia ujiingize, si sahii mko wawili.
mko wawili. Pia tena uanze kwenda nayo.
Na unaona hakuna msee anaweza toa mwingine. So wewe ukijaribu, sahii huna uwezo, but after sometimes unaweza pata. So endelea, ukiweza kumuokolea, unaokoa bro yako, unaokoa sizi yako, beshte yako, nani. So ukiwa at your position, but usi give up ama uache, ugive up na life.
Sure. Interesting.
Enjoy each and every moment ikiweza.
Yeah. Hiyo ni fiti. Hiyo ni fiti sana. So I think kuna vitu zenye sahii by this time tunafaa sio kuziona kama ni vitu negative. Hiyo therapy, hii sana sana ni kwa maboy boy kwenda kutafuta tu best yako fulani mwenye unaweza mwambia vitu.
Oh, yeah.
Na ukitafuta best utafute best wa maana. As in ukuwe na brains usiende kutafuta best.
Usiambie kila mtu. Kuna mwenye atakuchomea.
Unaenda huko, unakuwa tu na brains, unajua ni best yako mgani unaenda kuambia.
Oh, yeah.
Tena ukienda unaanza kuambia na kutangaza mashida buda, shida zako zitatangazwa. As yourself, we chapa tu due diligence yako vizuri. Unajua huyu, ah, huyu nishaimwambia hivi hivi na hivi, haijaitembea. Au huyu, ah, sawa, na mark. Unakuwa na mabeste wa maana. Usikuwe ni mabeste tu wa tei peke yake. Ama useme tu kuwa aware na mabeste zako. Of which I think kila mtu anajua. Kuna I think kwa phone log ya wasee wanajuanga, ah, huyu nikimpigia, huyu ni wa sherehe, huyu ni wa nini.
Yeah, huyu hata huyu najua ataniambiana, so hakuna haja.
Hakuna haja.
So ni ile tu una lakini pia inakuanga fiti ile tuseme hujafika, tuseme mabeshte yako pia si ile uwa blame pia.
Yeah, sure.
Maybe hawajaona from your perspective. So by wewe ku grow past ile level mlikuwa nyi wote na wao kukuona Umekuwa msee different, sahii una reason different. Umeacha hizi ufala za kuambia msee hiyo ni ufala hiyo, mi kuongea venye na feel hiyo ni ufala.
Oh, by the kuna kuanga na hiyo pressure by the kwa maboys.
So so hiyo siezi, kwani mi ni mnyonge?
Mi siwezi fanyiwa hivi, mi siwezi kwani sasa kuna hiyo
Ah, kuna so ni ile pia wewe to some level jiallow utoke kwa hiyo space.
Sure.
Juu pia unaweza okolea bro yako mwenye amebaki hapo, si ati yeye si best yako tena, but by kukuona pia anaweza taka kutoka hiyo place, hiyo space yenye yako ya mind ya at your time.
Sure.
So hivyo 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 mdogo mdogo tunajibonga pia. Na tunaenjoy kila moment.
Nimecheki. So I think as at now kuna vitu zenye tunafaa kuwa tusha graduate from kama therapy na hizo stories za rehab pia. I think ni vitu tunafaa kuembrace more za kupeleka hata kujaribu kupropose kwa wase wenye unacheki tu wenyewe hii imezidi, like mse mwenye kama ajijui completely na anaweza manage.
Oh,
Unajua wengine ni kuja kunotice wewe ndo mirror yao.
oh,
Kama mimi kuna vitu naweza fanya innocently bila mimi kujua, alafu sasa wewe sasa ndo target kuniangalia useme, "Eh, huyu Aaron leo," with time, let's say nimeanza kunywa tei leo, najua naweza anza pole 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 pole, in a span of 2 years venye kuwa nakunywa na tena sahii labda imechange.
but kuna eh,
Mimi kwangu naweza kwa zile za ah, iko tu sawa, mimi nasukuma sukuma, ai mimi nasukuma, nini, mimi niko sawa, wewe niko best.
oh, ni mimi peke yangu.
But sasa hiyo ni venye mimi naona. Alafu sasa kuna wewe sasa, wewe hata manzi yangu mahali huko ama nani atakuja nichape, "Eh, Aaron yo, venye ulikuwa unakunywanga kitambo na sahii they are way too different," na inakuwa worse, unazidi kuwa worse, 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 worse.
Oh, inakuwa worse.
So I think ni responsibility yangu at first, alafu saa tunaiextendisha kwa wazazi wa brothers na masisters zetu na mabeste wetu sana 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 pia kuweza kuja kukwambia, "Hey, yo, umeanza kuoverdo, hebu regulate ama acha ama regulate," hivyo hivyo, as in ku create hiyo awareness ndo isikuwe ati mimi nafanya na siko sure na sijui kitu sijui kama na make sense kitu ka hiyo.
Oh, oh, oh. Nakurada juu always always kwa hii life nimerealize no matter how much unakuanga umejishukishia ama unajionanga hauna value, kuna kuanga na mtu tu amekuangalia venye una behave na to some level umu inspire. So kila step una take, jua kuna msee anakuangalia. So usikuwe too reckless na life, na pia jue ni binadamu, si ati utakuwa perfect always, si ndio? So at most times kuna msee tu anakuangalia, inaweza kuwa hakuambii, but kuna juu mostly kuna kitu unafanyanga right, huwezi kuwa unafanyanga kila kitu wrong.
Sure. Wrong, wrong.
But pia usijitupe useme unajua saa zingine tunasemanga nikijiharm si harm mtu mwingine yoyote.
Ah, hiyo ni scam.
Ati nakunywa, naenda nafanya nini, najirusha sijui wapi, nalala nje.
Itanikuta mimi solo.
Maybe kuna msee anashangaa, nini ilimfanyikia paro wako, sister yako.
Huyu. Actually, mi feeling at times ukifanya hivyo, tuseme for instance sasa mimi nitoke hapa nende nikunywe, let's say ile yenye na bleki ufalafala, nilale kwa streets. At the end of the day, yes, day one mtu anaweza kosa kuniona ama nini, nilale hapo vizuri na nirudi na kuna mtu nimeaffect ile sana completely.
Oh, oh,
But deep down I think kuna konganako ka kitu, yo, hizi nini nimedu. But sasa ikianza kuja tena ikuwa ni recurrent, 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 at times I feel itakufika hadi ile point yenyewe day one utakosa kuonekana, day two unaweza onekana, three uonekane. Kwa watu wanaonekana, kuna watu pia wanakujua.
eh,
So kwako wewe mwenyewe umeanza kujishukishia. Msi ange kutake serious as before venye angekupata tu ukiwa normal, uko sober, uko fiti.
eh,
Kuna kanga tu nako ka downplay kadogo pia.
eh.
Alafu with time tena unapata inafika hadi instance yenyewe labda ukisha bleki lazima nipige best yako akukujie akuchukue.
Akuja akuchukue.
So I think hii process ya best yako kukuja akuchukue, labda angekuwa na dose ama angekuwa anafanya kitu ingine ya maana, but sasa ushamu inconvenience.
Oh,
But sasa ikikuja tena ikuwe recurrent recurrent, kila saa kila saa kila saa, inakuja pia inakuja kuchoma.
oh.
So si ati ni wewe peke yako unajidrainishanga. I feel like ni ka tree.
Lakini unaona pia hapo hapo hadi best yako mwenyewe pia unamweka kwa situation yenye si poa.
Yeah.
Na yeye pia si ati kwa roho yake angetaka ukuwe kwa hiyo position, na ndo maana amekuja kutoa hapo kwa aibu.
Kwa hiyo position.
Usionekane hiyo design. But hiyo haimaanishi ka uko kwa hiyo point huwezi toka.
Ehe.
Unaweza toka na utainspire bado wasee.
Eh, ah, sure.
Ka uliweza kutoka,
Ukitoka tena by the yo, kuna msee tena fulani ataangalia asemange zile kama nani alitoka hii place kasa niko sure.
pia mi naweza toka.
Niko sure venye Obinna alikuwa anasema pia, like kama msee ako na rehab, alikuwa amesema kama msee ako na rehab na ako willing kumchukua for free, wasaidiane, alafu ako na brand hiyo rehab yake na yeye in some way.
Abong. Oh, yeah.
I think wase wengi wanaweza kwa ile design ya ka Stupid Boy kwa hii design na akatoka from hii place yenye alikuwa to this other place yenye sahi ako fiti, ana speech anapiga vizuri, talanta, ngoma, bars on bars, anapiga tu hapo na maverses.
Hii place to hii, yeah.
I feel like itakuwa ni kitu poa sana.
Oh, yeah.
Itakuwa ni kitu poa.
But pia haimaanishi ukifika hiyo point life imeisha. Haimaanishi anything.
Sure.
Juu kuna msee alisema the past hai exist. Alisema the past hai exist, kilikuwa something of the sort. Na the future, the future hai exist. The past, The future is an illusion. The past does not exist. Juu hakuna kitu utawahi fanya the past ichange.
Eh, ishapita.
So ni kitu yenye exist.
Eh, kitu
Na the future ni illusion cause haujui kenye itakuwa.
ita happen, eh.
So the only thing you have is now.
Sure.
So ukianza kuangalia nyuma uone hawa wasee wananijua kaa hivi, kaa hivi, msee reckless, ati wacha nikae tu hivi. No, hiyo ni past na hakuna kitu, haitake away kitu from you sahi sahi.
Eh.
Ukiamua utoke, uende, uko tu sawa.
Eh.
We piga tu vitu zako na uprogress.
Interesting, hiyo ni fiti. Kuna kitu ingine nimeget kuangalia. Unajua sana nilikuwa naangalia hiyo story na kuja naona root source. Root source ni gani?
Our roots
Kasikia root source ya msee. Juu I believe ndo msee afike to a level fulani, kuna kitu kwa imeintrigue, imeintrigue, imeintrigue.
eh,
Sasa ndo kusikiza story ya Stupid Boy, but they simblame ama nini hiyo.
oh, yeah.
But alikuwa anasema ilikuwa ni girlfriend yake 50% na ni heartbreak ama alikuwa amesema ni nini?
Ilikuwa ni place alisema environment oh, alisema environment 50, I think manzi yake 50 if I'm not wrong.
I think place anaishi, yes. Manzi yake 50. Pia mi sikumbuki hiyo data vizuri.
Mm.
Eh. Inaweza watu wasema allegedly. Sikumbuki hiyo data vizuri, but nilikuja kuangalia heartbreak.
Mm.
Heartbreak ni kitu serious sana na watu wanafaa kujua kudeal nayo as much as hakunanga okay, kuna the correct ways za kuihandle, but pia inanga warning pia ile ina come at times.
Mm. Mm. Yeah. Ati na kama
But heartbreak, mambo ya mapenzi, matters to deal with love. Love, love,
nachopishwa rice. Mm.
love. So tukiongelea love, unaweza sema love ni nini?
Love. Ningesema ina entail a lot, but ni ile mi ningesema the truest form of love ni ile yenye umeweka msee to a point yenye hungewahi taka aende chini. Everything una wish na everything utafanya unataka kumwona at a better place.
Sure.
Hata kaa mko pamoja mwachane, hata kaa mmekosana. So I'd say ni ile ni kaa
Umemsukuma juu.
umemweka mahali juu.
Sure.
Na hiyo ndo inafaa kila mtu around us unafaa kumweka hiyo place yenye hungewahi taka kuona msee akiwa chini, ungetaka tu always unaona akimake hiyo progress. So mi to me hiyo iko na vitu mingi, iko na kucare, care kwanza, iko na tu vitu mingi, care, patience, ku understand.
Patience, kuna ma kindness.
Iko na vitu kibao, ku understanding, kuelewa huyu msee ako hivi na hivi.
Understand.
Si ni wase different, different environments.
Eh, kwanza hiyo ni key. Bas, I think actually at times mi hiyo ni key sana ya when it comes to sana sana kwa hizi stories za relationship.
Yeah, yeah,
Juu hao ni wase wawili, huu mmoja amereiziwa differently, amereiziwa in a different way, na huyu mwingine perhaps pia labda amereiziwa differently.
different. Yeah,
But sa at the end of the day ilikuja tena ikanionyesha tena love sio Sio same. Kila mtu ako na definition yake.
Oh, yeah.
Kuna mtu anajua tu tukipigana kama tuna date ama tunafanya nini, kuna venye sana sana kuja niko love kwa relationship.
Oh.
Unapata kuna mtu tu anajua tu bwanangu asiponigonga ama bibi yangu asiponigonga, bado sipendwi.
Mi siko sawa.
Bado sipendwi.
Usiponinyonga mzee.
Bado sipendwi.
Siko sawa.
Bwanangu asipo cheat, ama demu yangu asipo cheat, ai, kuna kasoro, kuna kasoro.
Bado, bado.
So at times mi wana love kwa wasee wengine sana sana to matters deal relationship, tunafaa to seek for the healthy one. Kuna hii love healthy, ingine ya toxicity, kuna venye inafaa ikuwe kando.
Lakini nadhani pia ni important hii kitu yenye nimeona siku hizi, saa zingine wasee hucheza chini, wanasema sina qualities zenye mi nataka. Nadhani sahii ni important tukuwe na image ya msee unataka kaa usikuwe ati nasema wenyewe mi si maybe to you unajiona kaa we si mrembo enough, we si nini, so uko ready for anyone mwenye atakuja your way unamchukua. So ni poa usikuwe hivyo, ukuwe na standards tu, msee ana reason this way, msee ana so
At times, kwanza mi hiyo kitu ya, okay, sorry to say this, but mi naonanga saa zingine responsibility ya msee kumake sure tena aka fit in the context of unafaa wewe mwenyewe ujiaminie kwanza ndo mimi nikuje nikuaminie, cause hakuna venye mimi kila saa nitakuwa na kureassure 100% kila saa kila saa na wewe mwenyewe ujiamini.
oh, yeah. Confidence, eh. Cause hadi nilikuwa manze nilikuwa sikia kwa relationship ni Abeli ama ilikuwa nani? I think ni Abeli ndo alikuwa anasema, si either Abeli ama wife wake Judy. Alikuwa anasema kwa relationship si ati ni responsibility ya mtu wako kupea happiness. Ni wewe ufind happiness from yourself.
Kong yourself,
Ujifindie hiyo happiness na together sa mkiincorporate hiyo mna build kitu ingine powerful sana.
Kitu ingine power, sure.
Eh. So usienda kwa relationship ati huyu anani complimentingi, anani makingi ni anani validate, anafanya nisikie fiti. Usiingie na hiyo mentality 'cause siku ataacha. So but ka unajiambianga mi ni msupa, hadi ile siku nini itafanyika ama nini, uko tu confident na wewe.
Exactly, by the way.
So make sure umereach your place, uko appreciative of what you have.
But pia mjilinde, watu wajichunge. Sisemi hivyo kwa ubaya, watu tu wajichunge.
Oh, eh.
Hakuna venye utaona ile ni moto alafu unajirusha kwa moto. Ukisema na unajua tu moto itakuharibu uso.
Oh, eh.
Unaona kuna venye tu pia unajichunga tu ndio usianze kuambiwa we love the personality.
Lakini oh, personality.
Unajua kuna hii kitu yenye
Kuna ingine nilisikia unaambia nilikuhurumia.
kuna ingine nilikuhurumia.
Ati nilikuhurumia.
Your statement.
Na unaniambia unaniambia hivyo tukiwa eighth floor.
Yo. Wow.
No.
Nilikuhurumia. Sijui hapana.
Hapana.
Acha hiyo upuzi bwana. Nilikuhurumia. But I feel like hapana.
Ah, nilikuhurumia hiyo inauma.
Hapana, hiyo tuiachie hapo. Hiyo no. Hakuna cha nilikuhurumia. Ni tulipatana tukiwa chini sisi wote. Tukasonga songa songa hivyo. That is kama mlipatana chini.
Eh.
But kama uli compromise pia inaeleweka. Well and good.
Ah, niambie tu mapema.
But unamwambianga tu mapema.
Eh? Kasi huruma wewe. Haungetoboa.
Ukaanga tu ukijua enyewe ulihurumiwa.
Unaniambia tu nikange nikijua. Hiyo kwa akili najua time ya kutoka iko karibu kila siku. Najiuliza ni leo ama so ni
No. Lakini hujajipata kwa situation yenye demu amekukatia hadi ukajiuliza, ni mimi kweli?
Oh, hiyo iko.
No.
Kwani anaona nini?
Ndio hiyo. Hata mimi nishajiuliza hivyo.
Ama nimeanza kuona pesa.
Kwani hadi unajiangalia unasema, hii ni nyota gani nimeiba?
Manze.
Hii kwani noma.
Nashangaa.
So tukimaliza tu story yote ya simple boy, ya sorry, ya stupid boy, nasema tu personally na wish all the best.
Oh, yeah.
Na ningetaka sana kuona outcome ingine poa sana at the end of the one year. Tafurahia sana na watu wanamshikilia kina Obinna, Kuna huyu producer na Kipawa.
Big up, big up.
But then msee wa Kipawa ameniinspire kufanya kitu fulani. I feel like tafanya na hii program yenye tunaanzisha hii nini yetu, hii pole pole tu.
Oh, Kipawa, Kuna watu.
Ya iko related na kenye mi udaingi hizo za ma talents. But pole pole tu amenifungua macho kiasi.
Oh,
Sitawapatia jisikia kila kitu, but mkae na sisi.
Mtaona.
Tutaendelea kuona yeye. Tutakuwa kitu kingine kubwa sana pole pole. So asanteni sana kwa kina Obina, akina huyo msee wa Kipawa.
Castro, anaitwa Castro.
Na ni Castro, anaitwa Kipande Castro.
Castro.
Kuna usa huu mwingine wako na madredi.
Yo producer anaitwa King Fizo.
King hiyo jina imenipotea. King Fizo. Na ni producer mwingine mdeadly. Photo moto. Okay.
Naughty Flow.
Huyo producer pia ni mdeadly. Aya, wagwan. Tuende sasa kwa history nyingine nimeshika shika. Naona watu wanamuumiza Cairo.
Ngani ya?
Khalif Kairo.
Sasa nasikia hadi watu wanakatiana na Cairo. Nikawasikia kwa podcast ingine jamaa fulani anaitwa Rapture. Tunaingiza mdem box kumuonyesha venye uko na do, unamwambia kasi Cairo wamenikosea, gari yangu ingekuwa hapa. Chukua Uber kwa leo.
Unatumia Cairo.
Kasi Cairo.
Unatumia Cairo, eh? Hiyo ni line.
Sasa hiyo umejaa mnamwambia.
Mazee jo.
Hebu nisikie venye hiyo kesi inaendelea.
Hiyo kesi inaendelea.
So ametolea wase wengi form tu. But si kitu poa.
Tunakufa na jina ya Cairo. Cairo, hata tukufe na jina yako. Tunakatiana. Want to get it.
For the time being. But
Lakini anakapatia.
from kuwa tu mwana biashara and anything, hiyo si kitu ningewishia msee. Ningewish tu biz yake iendelee fiti, akiweza arudi na arudi back stronger na hizo lessons zote amelearn.
Arudi fit. I feel hata akirudi atarudi akiwa strong sana.
Juu uzuri throughout hadi time akiwa court bado amekuwa haja give up ama anything, bado anaonyesha niko na sirudi mahali nimetoka manze.
Aking'ang'ana tu akipush. Sure. Actually kenye inanifurahishanga na Cairo at times ni more of business oriented, ako best in terms of hiyo story ya gari. Alafu alikuwa amenibamba akileta innovation ya story ya kuuza hizo inaitwaje, jets.
Oh,
Hizi mandege ndege kupeleka in a way later alikuwa amekuja hadi na hizi, okay, sijui kama zinakwanga, but ni ile nilisikia na kwake akikuja na zile offers zenye unaweza chukua chopa wase kama wasita, mnatoa hata kama ni 10, ilikuwa ni 10 ama 20 Gs, alafu mnazungushwa trip hapo Nairobi, mnazungushwa zungushwa for I think ilikuwa ni 1 hour ama ilikuwa ni for a duration of time.
Oh.
So inafanya hata msee mwenye alikuwa anafikiria kuhire chopper ni expensive, inakuja ina reduce, una get kupata hiyo experience ya kubebwa na chopa.
Yeah, but hiyo ni kitu fiti sana. Juu hiyo tu kuonyesha msee si impossible. Ni kitu bigi sana.
Bas hiyo ili
Hiyo tu kunionyesha ndege si venye ati mi naonanga yenyewe mi siwezi kaa kwa ndege zii. Mi naweza kaa kwa ndege na saa ni wewe kujieka hiyo position yenye wewe unaelewa naweza panda ndege na tu hiyo kupanda inakuonyesha so much.
Bas, kufika hiyo.
Si kitu kubwa venye nilikuwa nadhani. Na pia wewe kujua hizo opportunities za hii si kitu expensive venye nilikuwa nadhani. Kuingia hizi hoteli bigi, kuenda wapi, usiogope, we ingia sasa.
Kwanza hiyo kuna venye nawe unaona tu msee anatoka country moja anaenda ingine, anatoka country ingine anaenda ingine.
Oh,
Like personally nilikuwa naambia yani huyu ni msee mwenye anatembea tembea hivi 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 na hivi, like anaweza toka Kenya ingie States, atoke States ende country zingine, atoke country ingine ende country ingine, na si ati ni mzee na si ati ni movie na watch.
oh,
Unajua hizo nimezoea saa zingine unazionanga kwa movie movie, but sasa ni msee in reality, like ana maneuver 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 hivyo.
anadu hivyo,
Ilikuwa inani inspire in a way, nikaona na hata mimi acha nijisukume nifike hiyo place, yeah, hiyo level.
Ufike hizo levels.
Na kwanza tu hiyo kuifanya ikae ni achievable ilikuwa inanifurahisha sana.
Hiyo ni kitu important sana.
Hiyo ilikuwa inanifurahisha sana.
Jaribu your best, hiyo thao yako, ingia hapo. Ingia hapo wapi, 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 wapi.
Kwanza nafaa kufuta kuna hii CJs naipangia.
Ingia hapo Sarova. Ingia CJ's, kunywa drink yako.
Hii CJs naipitanga tu hapo nje.
Chukua thao yako, piga drink ya thao hapo, sio maskini. Eh? As in, jionyeshe hakuna kitu huwezi, mahali huwezi fika juu sa utaanza kuwork towards hivyo juu hiyo ushaeka hii ni kitu naweza fika pole pole tu, each and every, enda ukibreak each and every boundary unapata.
At least. Sure. Yeah. Sure.
Kani boundary, hakuna boundary unbreakable. So hivyo tu.
Unazipasua, inatakanga hiyo courage na awareness.
Ukue tu. Na ukue aggressive pia.
Lakini msipigane wash wash sana.
Oh,
Msioshane sana.
Tusiseme pia tusikuwe tunakatiana na wewe kasi wewe.
But sasa personally naogopa kuongelea hiyo story sana juu sina details exactly in excess.
Oh, yeah.
Nile napata tu hizi ma speculations zenye zinatembea tembea online ndo naongelelea sana sana, but in terms of tu Kairo as an individual, I think nimenice tu na hiyo tu kuonyesha msee unaweza. Mwingine pia nipenda tu story yake ni Obinna, hiyo tu kugrow. Nilikuwa nafuata hizo enzi za kitambo akiwa na kina Jalango, Kamene hivyo polepole tu, na place naona sasa amefika na place anaendelea na vile anaendelea kusaidiana pia inanijenga.
But pia hiyo ni lesson fiti juu saa zingine usiogope kuwa in the shadows. Hiyo ni kitu nimelearn juu kaa Obinna alikuwa anasema most of the times maybe alikuwa behind shadow ya Jalango, anampeleka shows.
Behind it. Ehe. Ehe.
Ni ile amekuwa kama mtu wa mkono, but ukitoa hiyo perspective ya kuwa na kuwa na ile perspective ya nitalearn something, kubali kuwa kwa hizo in the shadows, unaona tu unacheki kunaendanga hivi.
Unajua venye una maneuver.
Sahii amekuwa ni kama mtoi anacheki budake.
Ehe.
After sometimes pia mtoi atagrow akuwe msee mbigi na ata have ku stand alone.
Sure.
Na sahii Obinna ako sawa, hahitaji msee.
Yeah, kwanza naona design anabongesha pia watu wengine na confidence fit ya hata astukange ati wewe utamfanyia nini ama utamfanyia. Yeah, yo.
Sahii anabonga.
Naomba Mungu nifike nikupatie hiyo masculine energy.
Oh, yeah.
Ukirushiwa comments za kuingiliwa hata don't give a, ujali kuhusu au uko tu sawa unaendelea.
Anaambia, "Ah, mimi niko sawa." So ningesema ni fiti ku appreciate tu hiyo, usiogope ku in the shadows. Na pia si ile unaangalia tu huyu msee nikiwa in the shadows anataka kunibeta ama anataka ni ile kunitreat kaa fala. So pia ni mzuri kuwe.
Kugauge. Una way unajua hapo wapi ni wapi.
So ukiwa hapo una learn as much as you can.
Sure.
'Cause pia kuna hiyo una appreciate tu hiyo time yenye ulikuwa hapo, na pia time utatoka ndo utaona the reason.
Sure.
So hivyo tu.
Ai, iko fiti. Na tuendelee tu. So I think guys, tutafungia hapo na
Big up.
mweke ma comments hapo. So venye tulikuwa tu tunawaambia sasa hii nayo tulikuwa tumepangia vile ile tu random random, but tutakuwa tuna come up, tunakuja tunaangalia kwa conversations gani na gani tulimanage ku come out na nini, tulilearn nini na nini ilikuwa productful.
Like.
So also on your end tunaweza penda sana unaacha comment.
Where to improve, vitu kaa hizo mahali tumekuchocha.
By the way, tukikuchocha pia unatuambia nini, acheni kutupara.
Wacha jaba. Wacha jaba mzee.
Acha jaba buda, acha jaba buda. Alafu pia with time tukiendelea kugraduate tutaona tukileta wase wengine pole pole.
Utaona differences.
Tukiendelea kuadjust.
Tutasign watu. New signing, new signing.
So with that, asanteni sana. Usisahau kusubscribe. Subscribe hapo. Alafu ile yetu tu kujua ni date gani tutakuwa tunaiweka on a consistent way. So asanteni sana. Adios muchachos. Peace.
Peace. Adios.